Musa alitumwa na Mungu, akasikia, akaende akawaokoe. Na Mungu wetu akamwambia, vyema, nimesikia kilio cha hao watu, nimesikia ombi la hao watu, nimeona mateso wanayopitia. Kumaanisha yule Mungu alikuja kuwaokoa ni Mungu ambaye anajibu maombi kwa wakati wake, ni Mungu ambaye ana mpango juu ya maisha yao. Na akaambiwa, weza kuwaokoa, kuwaelekeza pahali nimewawekea, ambapo watafurahia maisha yao na Mungu atakuwa pamoja nao. Mara moja wakati walipofika ziwa kuu, the Red Sea, na wakagundua huu ni mto mkubwa, una mamba ndani, wanyama wakali, hatutaweza kuvuka kulingana na ubinadamu wao. Mungu huyu tena amekuwa mdogo kuliko ziwa hili. Na ndiposa wakamwambia Musa, na Musa akaangalia juu akaona vile, lakini Mungu akamwita Musa akamwambia, una nini mkononi? God is good. Naye Musa akasema, nina kijiti, nina fimbo, nina bakora. Akamwambia, yes, hiyo ndiyo unayo, hebu inyoshe katika ziwa. Na maji ikatawanyika na wanyama wakashikwa upande huu na upande huu. Taifa hili likapita lote, wakubwa na wadogo, wazee na vijana. Hakuna yeyote aliweza kuangamia, aliwachwa Misri na akaweza kuangamia katika ziwa. Wakavuka wote na kuvuka ziwa likarudi, kumwonyeshana Mungu wao aliweza kujionyesha kwamba ile mafikira mlikuwa nayo, ziwa hili halipitiki, ziwa hili lina wanyama, ziwa hili ni kubwa sana. Mungu akaja akaonyesha, mimi Mungu wenu ni mkubwa kuliko ziwa hili, mimi Mungu wenu ni mkubwa kuliko wanyama hawa. Je, umeshika nini mkononi mwako? God is good. Mungu wetu amekupatia kitu cha maana, imani. Amekupatia kile ambacho uko nacho, familia. Amekupatia watoto, amekupatia kazi. Mbona unaona basi kwamba hautaweza katika familia hii? Na Mungu akiingilia kati, basi ataifanya ile familia alikuwa anatarajia kutoka kwako, kwa sababu yeye akiwepo mambo yote inakuwa nini? Sawa. Ni nini tuko nacho katika mikononi mwetu? Mbona basi tunajidunisha? Basi hatuoni mbele, lakini Mungu wetu anakuja hapa anatuambia yako mema mbele, kwa sababu mimi ni Mungu wenu. Wacheni kushikilia ambayo mko nayo saizi, wacheni kuang'ang'ania ambayo imepita, angalieni mbele, kwa sababu mambo yote iko sawa. God is good.
All the time.
Ni Mungu wetu anasema, na ndiposa tunaona sisi na Andrea na Filipo vile tunavyojidunisha. Umati huu ulikuwa na nini? Ulikuwa na mkate mitano na samaki wangapi? Wawili. Somo letu la kwanza, Elisha alikuwa na mikate 20 kati ya umati mwingi, akamwambia Mungu, Mungu weza kuibariki na ikaweza kuongezeka, wakala na wakazaza. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiwahi jidunisha katika maisha. Sisi tu watu wa Mungu. Mungu hajawahi aibisha yeyote ambaye anamcha kwa moyo safi. Kwa hivyo kama hajawahi aibisha yeyote ambaye anamcha kwa moyo safi, tutaishi maisha haya kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ni nini ambacho tuko nacho katika maisha yetu? Jidunishe. Mikate hii mitano na samaki hawa wawili wataweza kubarikiwa na kuweza kukuliwa na umati mkubwa wa watu haya. Mbona basi tunafika mwisho? Mbona basi tunaona mawe, maisha ni magumu? Wacha niongee nanyi hivi kidogo. Kabla nije hapa, nilikuwa Kerio Valley, Baringo, pahali pa mawe, kila pahali ni mawe. Historia inaanza hivi. Niliitwa na askofu pale kwa ofisi akaniambia, "Father, though utaenda Kerio Valley." Nikamwambia si, nadhani sikufikiria vizuri. Nikamwambia siendi.
Akaenda hiyo jumuiya ya Mtakatifu Maria. Saa 6, wakati jua limewaka linametameta, linakwambia toka kwa nyumba nikuonyeshe, nikuchome vizuri. Na akafika katika hiyo jumuiya, watu wameketi chini, wazee upande huu, wamama upande huu na watoto pia. Na akaanza misa yake, amevaa mavazi vile nimevaa. Akawaambia, Bwana asifiwe. Wote wakanyamaza vile mmenyamaza. Tumekuja kufanya nini hapa? Tumekuja kumsifu Mungu. Na hapo ndipo akanyamaza kidogo, hawakujibu. Ni kama wamekasirika, kama vile mmekasirika. Hatujui tufanye nini, hii misa ianze ama iishe. Mama mmoja ndiye aliamka akamwambia padri, umekuwa hapa kwa miaka 3, hakujanyesha. Ni Mungu yupi huyu unatuambia tumsifu? Ametuachilia hivi, hatujakuwa tumekula chochote na kila pahali ni mawe. Akanyamaza, akajua hawa watu ni chakula. Mzee mmoja akaamuka akamwambia, padre, wacha kupoteza wakati, utuambie kama una maharagwe na mahindi utupatie twende. Padre akajua hapa hawa watu ni wa chakula. Akatoa vazi lake la juu, akaambia mama Kiputo mwenye nyumba, lete sufuria hapa na ulete maji, na kila mmoja wenu, kwa sababu amekaa karibu na mawe, kila pahali ni mawe, okota jiwe moja lete hapa. Wakafanya mbio, wakalete mawe. Padre akachukua maji akaanza kuosha yale mawe, akaiweka sufuria. Mnataka nini? Yeah?
Chakula.
Chakula, si ndio? Na padre anapika nini? Mawe. Watu wote wakaangalia na wakaanza kuulizana, huyu padre ni mwogoki, ni mwendawazimu. Niko na miaka 50 hatujawahi, tumekuwa hapa. Kama hii mawe ingekuwa chakula tungekuwa tumekula, na sasa anataka kutupikia mawe. Wengine wakasema wacha tu tumwachie Mungu tuone vile atafanya. Padre hastuki, yeye anaosha mawe na anaiweka sufuria na akaweka trikuta. Akaambia wale watoto walikuwa pale, kimbieni, nendeni mlete kuni. Watoto wakatoka mbio, wakaenda wakalete kuni, wakalete hapo. Akaambia wamama, kujeni mwakishe moto wa nje, kulikuwa na mawe, wakaakisha moto. Akaambia wazee, kujeni nyinyi mko na nguvu, kujeni mchukue hii sufuria mwekelee jikoni. Wakafanya hivyo. Kama mlisema nini, padre ni mwenda wazimu, na wale watoto walitumwa wakalete kuni na walijua ni mawe inapikwa, sio wenda wazimu. Wako wapi? God is good. Wale wamama walikimbia kuwasha moto na walijua ukweli wa mambo ni kwamba ni kuni, ni mawe inapikwa. Tiagoki. Wale wazee walikuja kuchukua sufuria na wakawekelea jikoni, wakijua wanawekelea.